Watu kutoka zaidi ya mataifa 20 barani Afrika wakutana katika jimbo la Maryland kwenye tamasha la Men Impact Change. Hali kadhalika wa Democrat wakutana tena katika mdahalo wa tano kumtafuta nani atakuwa mgombea wao kwenye kinyang'anyiro dhidi ya Rais Donald Trump. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na hivi karibuni katika jimbo la Maryland, watu kutoka mataifa zaidi ya 20 barani Afrika walikutana katika tamasha ijulikanayo kama Men Impact Change. Tamasha hili ni kutambua wale waliochangia katika jamii zao mambo mbalimbali, iwe ni elimu, iwe ni siasa, iwe ni afya. Watu hawa walitambuliwa, na mwenzangu Harrison Kamau alihudhuria tamasha hilo. Tuungane naye kwa taarifa kamili.
Did you ever get a calculator? And that's what we're dealing with.
Usiku wa Men Impact Change ni usiku uliojaa furaha, huku watu kutoka Afrika na wanadiaspora kwa ujumla wakipata nafasi sio tu ya kujadili masuala muhimu yanayokabili diaspora, lakini pia kutambuliwa kwa mchango wao katika jamii. Soni Njau ni mwanzilishi wa Men Impact Change na anaeleza umuhimu wa usiku huu.
Tukisaidia wanaume, tunasaidia wanawake. Ukiangalia shida nyingi zenye wanawake wanapitia ni kwa sababu wako kwa marriages zenye hao wanaume hawaja equipiwa with the right skills to be better fathers or to be husbands. Lakini wanawake wakizaliwa wanaonyeshwa venye ya kuwa good mothers, venye ya kuwa wives, lakini wanaume hawaonyeshwi hivyo.
Miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria hafla hiyo ni aliyekuwa balozi wa Umoja wa Afrika hapa Marekani, Arikana Chihombori Quao, ambaye sio tu alikumbusha umuhimu wa diaspora katika maendeleo ya Afrika, lakini pia alikosoa mataifa ya Magharibi kwa kukandamiza mataifa ya Kiafrika kiuchumi.
For true change to come to Africa, it has to be brought by the
Ili kuleta mabadiliko ya kweli barani Afrika, ni lazima shinikizo lianze na Waafrika wanaoishi mataifa ya nje. Watu hao wanajulikana kama wana diaspora. Wanalo jukumu kubwa la kuleta mabadiliko barani Afrika. Kile ambacho Afrika inahitaji ni Waafrika wanaoishi nje ya Afrika. Hilo lieleweke kinaga ubaga.
Hafla hiyo ya kila mwaka imefanyika kwa mara ya tano mwezi huu na kuleta wanadiaspora kutoka mataifa mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha maendeleo miongoni mwao pamoja na mataifa wanakotoka. Harrison Kamau, VOA, katika mji wa Linthicum, Maryland, Marekani.
Asante sana Harrison Kamau. Na chama cha Democrat kinaendelea kumtafuta mgombea wake. Hivi sasa kimefanya mdahalo wake wa tano wiki hii katika jimbo la Atlanta, Georgia, kikiwakutanisha wagombea 10 wa juu. Na huku mjini Washington DC, mazungumzo yanaendelea bungeni ya ushahidi wa kutaka kufungulia mashtaka Rais Donald Trump. Je, hali ilikuwaje kwenye mdahalo? Tuungane na Hadija Riami kwa taarifa kamili.
Wagombea 10 wa tiketi ya chama cha Democratic walishiriki mdahalo uliopeperushwa moja kwa moja na televisheni ya MSNBC kwa ushirikiano na gazeti la Washington Post kutoka Atlanta, Georgia. Wagombea wote akiwemo aliyekuwa makamu rais Joe Biden wanaunga mkono hatua ya kumchunguza Rais Donald Trump kwa nia ya kumfungulia mashtaka na kumwondoa madarakani.
I would not direct my...
La kwanza, nani ana uwezo mkubwa kushinda uteuzi wa chama kuwa rais? La pili, nani ana uwezo wa kuongeza idadi ya Wademokrat katika baraza la wawakilishi na Senate?
Biden ni mmoja wa wagombea walio katika nafasi ya juu kushinda tiketi ya chama hicho, sawa na seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren.
We have to establish the
Lazima tuweke kanuni kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Tuna jukumu la kikatiba ambalo ni lazima tutimize.
Seneta wa Vermont Bernie Sanders hata hivyo amewaonya wa Democrat kutoangazia sana Donald Trump. Wagombea hao wa Democratic vile vile wametofautiana kuhusu mapendekezo yao ya kuboresha sekta ya afya, swala ambalo limeonyesha tofauti kubwa kabisa kati ya wagombea wenye msimamo huria kama Elizabeth Warren na Bernie Sanders na wale wenye msimamo wa wastani kama Joe Biden na Pete Buttigieg na Klobuchar. Mjadala wa sita utaandaliwa Disemba katika mji wa Los Angeles huko California.
Na mtazamaji, hatuna budi kukamilisha matangazo haya kwa sasa. Ni kushukuru kuungana nami. Jina langu ni Sunday Shomari. Usikose ungana nami tena wiki ijayo katika Washington Bureau. Kwa heri kwa sasa.